Uhali gani? Karibu katika simulizi mpya ya Until We Break Up, mpaka tutakapoachana. Unaweza kutuma maoni yako kupitia namba ya simu 0626 03 89 42. Mwandishi wa riwaya hii ni Sam Dafur, inasimuliwa kwako na Fadhil Kirundwa. Usiku wa manane. Riwaya yetu inaanza na maneno anasema: nimechoshwa na haya maisha Johnson, nimechoshwa na sijui hata unaniacha lini. Tafuta mwanamke wa hadhi yako ili umsulubu kiasi hiki, lakini sio mimi. Mimi sio type yako Johnson. Unadhani napenda kuwa hapa na wewe? Ni hivyo tu namwangalia mwanangu. Ni huyu, hakuna kingine. Ngoja kuwe utaona. Yalikuwa ni maneno ya mke wangu ambayo yalijirudia mara kwa mara katika kichwa changu. Majira ya saa 10 usiku nilikuwa nimekaa katika eneo langu ninalosimamisha taksi kwa siku za kawaida hapa Mbezi Luis, maarufu kama stendi Magufuli. Nikawa nawaza kuhusu hali ya nyumbani ambayo asubuhi niliacha. Mke wangu aliniwashia moto kisa tu nilishindwa kumpa hela ya vikoba. Alinitishia kuondoka na ndio kitu ambacho kiliniwazisha sana. Mawazo yakaniandama na kuharibu siku yangu yote. Nikawa ni mtu wa kutazama wenzangu jinsi ambavyo wanapata abiria na kuondoka. Kwangu siku ilikuwa ngumu sana kutokana na nilivyokuwa napitia maumivu, hata pia katika biashara yenyewe ilikuwa haieleweki, lakini sikutaka kuipa kisogo. Kuanzia asubuhi ya saa 4 nilipoingia kazini hadi muda huu mambo yalikuwa bila bila. Nilikumbuka familia yangu nyumbani, mke na mtoto bado walihitaji kila kitu kutoka kwangu. Kurudi hivi hivi nisingeweza, nilihitaji kujipa ukomavu zaidi. Nikaendelea kusubiri. Wingu likatanda kwa ghafla juu, hasira zikanikolea, maana sikuwa napenda hali hii. Nilifahamu wateja wangepatikana kwa haraka, lakini umbali ungehitajika mrefu sana, na ndiyo nimechoka kabisa, nisingeweza kuendesha gari vizuri kwa muda mrefu. Nikaendelea kuvumilia, nikawa naendelea kusubiri wateja. Kama wangekuja basi ningeondoka nao, na kama wasingekuja huenda siku hii ningehesabu kama siku mbaya katika maisha yangu. Ndiyo, siku mbaya kwa sababu haiwezekani siku nzima licha ya kukesha kazini, yaani nisishike hata bukuteni. Huu ni uzuri unadhani? Hakuna uzuri wa namna hii bana. Kwa namna yote ni ubaya tena uchuro. Nikiwa hapa sikuacha kuipa simu yangu jicho. Kuna nyakati nilikuwa natazama na nyakati nyingine natazama watu ambao walikuwa wakipanda mandinga yao, wakijaribu kufukuzana na mvua ambayo ingenyesha muda wote. Dakika 20 mbele, yani saa 4 dakika 20 usiku, simu yangu iliingia notification. Kutazama, alikuwa ni mteja akitaka usafiri kupitia Uber. Nilikuwa nimejiunga na hii app kwa muda tu, mara kadhaa ilinisaidia pindi ambapo ninapotaka abiria basi nampatia huko. Sikutaka masuala ya kufukuzana na wateja kwa kuwashawishi apande katika gari. Wengine walikuwa na visirani vyao, mtu anamsimamisha kwa wema, anakutukania mama yako. Hapo si bora hawa abiria ambao akiona tu gari wana request, unamfuata kisha hao mnaondoka mazima. Kifuru hadi Tabata Kinyerezi. Nilisoma ramani ambayo yule mtu yupo. Nikawasha gari kisha niliingia barabarani. Wakati naingia barabarani mvua ilianza kunyesha. Sikuwa mtu ambaye napenda sana mvua kupiga kwa sababu huwa kama inakwamisha madili yangu hivi. Nilichukia sana na nilijiambia ni siku mbaya kwangu, nisipuuze pesa ambayo ipo mbele yangu. Hebu nifupishe story. Nilifanikiwa kufika Kifuru, nikampigia abiria wangu, maana sikujua wapi yupo, ingawaje location inaonyesha ni pale ambapo nimesimamisha gari langu. Nikiwa nimesimama, kuna wasichana niliona wakija hadi nilipokuwa nimesimama, kisha mmoja alisimama karibu na kioo. Alikuwa ni mrefu, maji ya kunde, mwenye uzuri uliopitiliza. Nahisi ni makeup zilimpendezesha, lakini kwa mvua ile haiwezi kuwa ni makeup. Yule alikuwa ni mzuri wa kuzaliwa nao. Nikamuuliza, ni wewe? Akaniambia ndio, kuna hawa wenzangu. Nikamwambia sawa, pesa itaongezeka. Nilijibu huku nikijiandaa kuwasha gari kwa ajili ya kuondoka. Kati ya wale wasichana wawili walikaa siti ya nyuma, mmoja alitakiwa kukaa siti ya mbele. Sijui ni kwa nini, lakini walipenda hivyo. Kwa hiyo yule mmoja alikuja kukaa kando yangu.
Mwanaume nikawasha gari, lakini ghafla nilihisi baridi katika shingo yangu. Kuna kitu kiliganda kwa muda. Ni midomo ya yule binti. Alinipiga busu hadi nikashangaa. Nilimsukuma huku nikijiweka sawa. Nikatarajia kwamba binti angechukia kutokana na kumsukuma, lakini hakuonyesha dalili hiyo. Aliniuliza kwa sauti nyororo iliyosumbua kichwa changu, "Unaitwa nani?" Johnson. Jazba ilijibu, sio mimi. Nikajaribu kufuta eneo alilopiga busu, ila sikufuta sana. Nikamuuliza, kwa nini umenipiga busu? Akaniambia, una jina zuri kama wewe mwenyewe. Hakujibu swali nilomuuliza. Nikacheka, kisha nikawasha gari na kuondoka. Tulifika nyumbani kwao ambako walikuwa wakiishi. Wote wakashuka huku wakinipa pesa yangu. Yule binti aliniaga kana kwamba tunajuana hivi. Akaweka tabasamu, akatembea kwa maringo huku akinitazama mara mbili mbili. Sikujua ilikuwaje, alikuwa na maana gani kunitazama vile, aliwahi kuniona sehemu ama la. Maswali juu ya maswali yalikuwa kichwani kwangu, kwani wale mabinti walikuwa wakiishi katika nyumba moja ya kifahari mno. Niliacha kuwaza mara baada ya kujua nimepata pesa nilokuwa nahitaji na kurudi nyumbani, maana tayari ilikuwa saa 11 alfajiri. Niliwasha gari kisha huyo nilirudi zangu nyumbani kwa kuwa tayari ilikuwa ni usiku. Nilikuwa naishi katika nyumba ambayo ilikuwa na vyumba viwili pamoja na sebule. Nyumba yetu haikuwa kubwa sana, lakini kwangu na mke wangu ilitosha kujivunia, na hata watu wa sensa walitambua tuna kibanda chetu. Tuliimani katika kesho yenye furaha kana kwamba tumeagana nayo hivi. Kwa hiyo baada ya kufika nilikutana na mke wangu akiwa mlangoni, akanitazama. Akaniuliza, umerudi na hiyo hela ya kikoba au umerudi mifuko mitupu? Kejeli na dharau za mke wangu zilikuwa ni nyingi sana. Nikataka kujibu ila aliendelea kuongea kwa kupayuka. Akaniuliza, hivyo mwanaume unajitambua? Lini utajitambua? Lakini unatoka hapa saa 12 asubuhi, nikikuomba hela unasema huna, mara ukaenda mara ukarudi. Nilishamzoea mke wangu, mwongeaji na ni mtu wa kejeli na dharau. Yeye alikuwa ni mtu wa vurumashi, maneno yake mengi, hakuwahi kuthamini hii kazi niliyokuwa nafanya, ingawa ilikuwa na mokoto. Na hisi ni mimi ndio nilimng'ang'aniza abakie pale nyumbani kwangu. Kwa upande wake hakuwa na mapenzi napo. Kichwa chake kiliwaza maisha ya kifahari ambayo mimi bado nilikuwa sijafikia. Ikabidi nijitetee. Siku ya leo kabla sijamaliza kuongea, hebu ngoja, hebu ngoja, hii nini? Mke wangu alinigeuza, akagusa shingo yangu na mkono wake ukagusa lipstick. Hapa nikawa na maswali ya kujibu. Kichwa kikarudisha kumbukumbu, nikajua kwamba kule nilikompakiza yule binti ndipo nilipopokea lipstick hizi. Najiteteaje mbele ya mke wangu? Tena sio mke wangu bali mwanamke mropokaji, mwongeaji na mjuaji wa mambo. Swali likadondoka. Kumbe unachelewa kwa kusingizia kazini wakati kuna wanawake ambao unao huko nje. Halafu nikikuomba hela unasema hauna hela, kumbe unatumia kwa wanawake ambao ni wa nje ya ndoa, si ndio? Nilitamani nijibu kwa kusema ukweli, lakini ni nani ambaye angeniamini? Ingekuwa wewe ungeamini kuwa nilipigwa busu na abiria? Tuachane na kuamini, ungenielewa. Sikuwa na jinsi, nilijitetea kwa uongo nikiimani kuwa huenda ungeniokoa kwa wakati ule. Mke wangu, unajua kazi zangu, lakini Johnson, nimechoshwa na haya maisha yako, nimechoshwa na hizi tabia zako. Unadhani mimi siwezi? Na kuheshimu, lakini hujiheshimu wala huniheshimu. Umekuwa ukirudi hapa usiku, hujali kuhusu mimi wala mtoto. Leo unarudi na lipstick kweli? Kwa nini huthamini huu uwepo wangu kwako? Ina maana mimi ninaelea familia yako ni mjinga, si ndio? Sijitambui mimi. Hivyo wanaume mnataka tuwape nini? Labda niwe mkweli, nilishamzoea mke wangu, ni mtu wa kugomba na kisirani muda wote. Ila hili la leo, hata kama kweli nilikosea, ila ni kama alikuwa ananitafutia sababu ya kutema yale ya moyoni. Kwa hiyo sikushangaa sana. Hata huo uongo ambao niliubuni kwake, ilinibidi tu niubuni. Niliogopa sababu hata kama ningesema ukweli bado angenitafutia sababu ya kurumbana. Alipenda hivyo, na hakuna siku ambayo nilirudi nyumbani bila kupigizana kelele. Kuna muda alilalamika maisha magumu, niachane na kazi ile, na kama ikiwezekana basi niuze gari kabisa. Muda mwingine alinifananisha mimi na mbwa, mwanaume ambaye sitakuja kuishi na mwanamke mzuri wala kujua anataka nini.
Muda mwingine alienda mbali zaidi na kusema yuko pale kisa mtoto, akikuwa basi ataondoka. Ni maneno ambayo yaliniumiza, lakini sikuwa na jinsi. Ndivyo tulivyokuwa tukiishi. Usiku huu kwangu haukuwa mtamu hata kidogo. Usiku huu ukageuka usiku wa vita na visasi katika nyumba yetu, usiku ambao naweza sema ulikuja kuharibu kila kitu kwenye maisha yangu, kwani muda mfupi tu mbele mke wangu alichezea simu na kuongea na mwanaume mwingine kwa dakika kama 4 hivi. Nilisikia wakibishana kama mwanaume aje au mke wangu amfuate. Sikujua aliishia wapi, lakini jambo la mwisho ni mke wangu kuanza kujiandaa kwa ajili ya kuondoka. Unaenda wapi? Nilimuuliza mke wangu aliyekuwa amesimama katika kabati akijiremba. Akaniambia bado hujasema. Nikamuuliza ni majibu gani haya mke wangu? Akaniambia majibu ya mtihani wa Kiswahili na Mathe, formula ni ile ile, ukinichiti na kuchiti, yani tit for tat. Nikamwambia lakini mimi sijafanya hivyo mke wangu. Akaniambia hujasema bado, wewe si umeanza, ngoja nikufundishe. Mke wangu aliniambia kisha alitoka nje. Nilimfuata lakini alikwisha fungua mlango. Nje kulikuwa na Toyota Corolla ambayo ilimpakiza na kuondoka. Niliumia maana nilijua mke wangu ananifanyia usaliti, pengine alikuwa akihisi kuchelewa kwangu nilikuwa namsaliti. Hivyo akaona lipize. Tukio hili la leo lilikuja kunikumbusha kwamba huenda mke wangu anafanya haya mapema kabla mimi kujua, lakini kwa vile leo ameniona nimekuja na busu kwenye shingo yangu, basi akaona afanye kunithibitishia alokuwa anayafanya. Sasa mimi haikuniingia akilini hata kidogo. Ukuta wangu pale nyumbani ukala ngumi za kutosha. Vyombo vikapigwa mateke kadhaa kwa kuchukia kwa nini mke wangu ameondoka. Kwa nini amechukuliwa na mwanaume mwingine mbele yangu? Yule mwanaume ni nani haswa? Ana hela au hana? Maswali yaliumiza kichwa changu yalikuwa ni mengi kuliko majibu. Oneni sasa hata nashindwa kusema ya muhimu. Nisameheni jamani kwa kushindwa kuwatajia jina la mke wangu. Anaitwa Melanda Anthony Patrick. Umri wake ni miaka 26. Hakutofautiana sana na mimi kiumri. Mimi nilikuwa na miaka 27 yenye siku kadhaa mbele. Kwa hiyo tulipishana mwaka mmoja tu. Hata hivyo nilijipa ahadi kwamba sitakuja kuoa mwanamke ambaye amenizidi umri. Nilipendelea nioe ninayefanana naye ama nilimzidi mwaka mmoja ili tufanane katika vitu vingi, kitabia na hata mwonekano, ikiwemo kimo. Najua mtataka kujua mke wangu alikuwaje kabla ya hapo. Alikuwa na tabia kunisaliti? Hapana. Hakuwahi kunionyesha hiyo dalili hata siku moja. Mke wangu alikuwa na duka la nguo ambalo nilimfungulia pale Mbezi kwa pesa zangu za taxi. Hii kazi ambayo anaiona si lolote kwake ndiyo ilimpatia duka kubwa la vipodozi na nguo. Lakini sikujishughulisha hata kidogo na hilo duka, nilimwachia kila kitu. Yeye ndiyo alikuwa anajua ameingiza shingapi, ametumiaje, ipi imekuwa kubwa, ipi ndogo. Hata matumizi ya pale nyumbani sikuwa namhusisha wala chembe. Kuanzia chakula, nguo za mtoto, mavazi yake, pesa za saluni na kadhalika. Vyote vilikuwa juu yangu. Hata hivyo vikoba, ni mimi ndio nilikuwa natoa pesa na wala sio pesa za pale dukani kwake. Sikuomba msaada hata siku moja kutoka kwake, hata kama niliishiwa mtaji wa mafuta. Pale nilipokuwa na shida ningekubali kukopa benki au kuomba kwa washikaji ili nisogeze maisha yangu mbele. Mnaweza niona mjinga? Ndiyo, mimi ni mjinga. Lakini ni mjinga kwa nani? Kwa mwanamke ninayempenda? Basi sio mjinga, sababu hata nyinyi kuna sehemu mmependa na mnafanya haya kama ya kwangu. Nilimpenda Melanda na nilimpa uhuru wa kila kitu. Mwanzo kulikuwa na story kutoka kwa majirani kwamba mke wangu amekuwa akija na wanaume wengine nyumbani kila ninapoondoka, lakini sikuzipa masikio kelele hizo kutokana na kuamini kuwa mapenzi ni ya wawili. Kuruhusu watu wengine waweke maneno katika penzi lenu ni kuliua. Niliziba kila kitu hadi hii leo hii najionea mwenyewe kwa macho yangu. Iko hivi, mimi na Melanda tulikutana chuo ambapo tulipendana na mwisho tukaingia katika maisha ya mapenzi. Kabla ya kuoana na kuishi pamoja, tukapata mtoto anaitwa Lisa, mwaka mmoja mbele baada ya kufunga ndoa yetu. Maisha ya amani, upendo na furaha ndio kitu ambacho naweza kuwasimulia. Sikuwahi kulia, kuumizwa wala kuchukia kuwa na Melanda katika maisha yangu. Alinipenda nikampenda, tukala yamini kwamba tutafika kiama tukiwa pamoja hadi huko mbinguni kwa Mungu Baba. Yeye akiwa ni mke na mimi nikiwa ni mume.
huku mtoto wetu akiwa ni Lisa. Lakini kosa moja nililofanya tu la kumwacha yule binti akanipiga busu, likafuta kila kitu katika maisha yangu, likanigeuza kuwa mtumwa mbele ya Melanda. Bas, alfajiri ya siku hii ikawa ni ndefu kuliko alfajiri zote katika maisha yangu. Ingawaje nilikuwa nimechoka na nataka kupumzika, lakini nilijiambia kwamba siwezi kupumzika hadi pale ambapo Melanda wangu angekuja tena katika maisha yangu, angerudi nyumbani. Nikaendelea kusubiri kuanzia saa 1, saa 2, saa 3 hadi saa 6 mchana. Hakukuwa na mawasiliano yoyote kati yangu na Melanda. Nikahisi kuchanganyikiwa. Nikampigia simu lakini hakupokea. Hii ndio ilikuwa tabia yake, kila alipokasirika basi sio mtu wa kushika simu zangu. Ikaniumiza, nikapiga tena na tena lakini hakupokea. Lisa akahitaji joto la mama yake, harufu ya mama yake na sauti ya Melanda, lakini hakuvipata. Nikageuka kuwa mama pale nyumbani. Jirani akanisaidia kumpikia mtoto chakula na kunigaia, nikampatia binti yangu. Basi nikapata kimeo cha kumpeleka mteja maeneo ya Kimara mwisho. Kwa kuwa ni karibu kidogo, basi nilimpeleka. Nilipofika nilimwacha, kisha nilirudi zangu nyumbani ili kumkuta mke wangu. Nikiwa njiani, bado kichwa changu kilipokea maswali mengi kuhusu mke wangu. Nikachanganyikiwa. Nilipitia dukani ili kujua kama yupo ama la. Hapana, hajafika. Aliniambia nimtumie 200,000, nimemtumia. Dada ambaye alikuwa msaidizi wa Melanda pale dukani aliniambia. Hajakuambia yupo wapi? Hapana. Do. Sawa. Niliondoka kinyonge, nikaishiwa nguvu. Nilivyorudi nyumbani, nilimkuta Melanda akiwa amesimama mlangoni huku akiwa amembeba mtoto. Nikamtazama, nikawa mpole zaidi kwake, kana kwamba mimi ndio nilikuwa nimefanya kosa. Yaani mwanangu unamwacha mwenyewe unaenda kwa hawa wanawake zako, si ndio? Melanda alinipayukia, nikapoa. Nilikuwa na abiria mke wangu. Abiria gani? Au umeenda ulipotoka kule jana? Nisamehe mke wangu. Hebu niondolee unafiki hapa. Mwanaume hujatulia wewe. Mke wangu, kwa nini unanifanyia haya yote? Au kisa umejua kwamba nakupenda, si ndio? Kosa langu lipo wapi? Umeondoka hapa usiku, sijui umeenda wapi, na nilienda kulewa na kina Lucy. Mke wangu, na yule mwanaume aliyekubeba hapa ni nani? He? Ina maana Ricky humjui? Ile taksi yake? Nini unataka tena? Melanda, usinifanye mtoto mdogo. Yule ni Rick? Nilimuuliza. Hebu sikiliza msikilizaji. Rick anamzungumzia hapa ni mshikaji ambaye nafanya naye kazi pale kijiweni. Ikanibidi nimpigie ili kuthibitisha kama ni kweli. Rick nilipompigia aliniambia ni kweli, alimchukua na kumpeleka klabu kufurahia maisha. Jamani, yaani kufurahia maisha kati nyumbani kuna mume kweli? Nilikata simu lakini sikumuelewa na nilitaka kujua ukweli. Nikamtilia mashaka Rick kwa kuhisi huenda anatoka na mke wangu. Naomba hela. Melanda huyo aliniomba. Nikamwambia, lakini umechukua dukani, Oprah akakupa 200,000, umepeleka wapi? Nimekwambia nilikuwa na kina Lucy tunatumia maisha, hela yote imeisha. Melanda, unatumia 200,000 kwa maisha gani? Haya, kikoba hujalipa, unategemea nini? Kwa hiyo unatakaje? Bado hela ya kikoba nadaiwa. Timiza wajibu wako baba. Melanda mke wangu, mbona unatumia hela ovyo? Kuna shida mbele mke wangu. Yaani wewe hufikiri kuhusu kesho? Matumizi gani haya mama yangu? Pesa za nani? Si zangu kwani zako? Zinakuhusu zile? Naomba hela, nataka kwenda kulewa bwana. Mwenzangu ananisubiri. Melanda, kulewa tena na sio kwenye kikoba? Johnson, usinipangie matumizi. Naomba hela. Msimamo wangu ulikuwa ule ule, sikuwa tayari kutoa pesa kama alivyotaka. Yaani nimpe pesa aende akalewe na rafiki zake. Hilo sikuwa tayari. Sikuwa nalo kabisa akilini. Hawa rafiki zake anawasemea. Kuna mmoja anaitwa Lucy. Alikuwa ni cha pombe kupindukia.
Mpigie simu hata saa 6 usiku, mwambie kuna bia, hata kama alikuwa mgonjwa basi atamka kuja. Yaani muda wote ananuka pombe. Mara kadhaa alikuwa anakuja pale nyumbani na kujifanya kumbeba mtoto wangu akiwa amelewa. Siku moja nilimkuta akimnywesha pombe binti yangu huku anamrekodi video. Alinichefua sana. Nilishindwa kuvumilia, nilimwambia sitaki nikuone tena. Na Lucy hakukanyaga tena. Kuna huyu mwingine anaitwa Lizzy. Huyu alikuwa hajatulia, mropokaji, mdomo wake kutema matusi ni swala la kawaida. Lizzy alikuwa na tattoo katika kila sehemu ya mwili wake. Alikuwa havai nguo za heshima, nguo zake ziko chini ya mapaja, tena fupi sana. Hakuwahi kuonekana ni mtu anafaa kujistiri. Halafu kuna mwingine anaitwa Latifa. Latifa yeye muda wote alikuwa anavuta shisha kila wakati. Alikuwa anavuta shisha hata akija nyumbani kwangu. Sasa huyu Latifa akawa anakuja na shisha alafu anampulizia mtoto wangu. Naye nikamuonya, sitaki kukuona nyumbani kwangu. Sasa baada ya marumbano ya muda mrefu, mke wangu aliingia ndani na kuanza kuvunja vitu. Alidondosha friji jipya ambalo nilinunua kwa pesa ya mkopo na hata theluthi sijalipa. Akamwaga maji nyumba nzima, akatishia kuchoma moto. Alilia mno akisema kwamba simjali wala simthamini, ndio maana anachokitaji simpatie. Nikamwonea huruma, nikamwonyesha upendo, nilimpatia 50,000 kwa ajili ya kufanya kile anachokitaka. Akasema nimetaka laki. Nikamwambia hiyo sina. Akaniambia kwa nikatafute mwanaume akunipa au nikavunje vioo vya gari lako. Nikamwambia okay, nakupa. Ikifika saa 6 za usiku uje unichukue, usichelewe. Ni amri ambayo nilipaswa kuitekeleza, maana mke wangu aliondoka na kuniachia mtoto nyumbani. Mke wangu aliondoka na kuniachia mtoto pale nyumbani. Kila nilivyomtazama mwanangu ilikuwa kiniumiza sana. Lisa alikuwa ni mtoto, lakini anayashuhudia ni zaidi ya masahibu ambayo hata mtu mzima asingeweza kuyamudu. Maisha yenye kuumiza na kuchosha moyo. Nikadondosha machozi nikiwa nitazama picha ya harusi ambayo ilikuwa kutani. Nikaumia sana. Lini Melanda ameanza kulewa? Amekuwa mlevi? Sikupata majibu. Mnapaswa mjue hili. Tangu nimjue Melanda katika maisha yangu, sikuwahi kumwona akigusa wala kunusa pombe. Kama mngetafuta msabato alinusa harufu ya pombe, basi Melanda alikuwa pale akiwasubiri. Huenda hawa marafiki zake ndio atakuwa amemharibu. Ilinitesa sana, ilinitia hasira na kunichukiza moyoni. Kwa nini nakuwa na mwanamke mlevi? Mimi mwenyewe sijawahi kugusa pombe, mke wangu kwa nini anakunywa? Nikajiapiza kwamba natakiwa kuwapiga marufuku marafiki zake wote. Hakuna kumruhusu mtu yeyote kuweka ukaribu na Melanda hata iwe vipi. Yeyote ambaye angethubutu kufanya hivyo, basi nikatangaza vita na mimi. Niliamua na hakukuwa na mtu wa kuzuia maamuzi yangu. Saa 6 usiku ilipofika, nilitii amri. Nikaenda Kimara ambako alikuwa analewa na marafiki zake. Nilimkuta akiwa anazungumza na mwanaume ambaye sikujua ni nani. Walikuwa wawili huku wenzake wakiwa pembeni wakiwatazama. Nao waliponiona tu, haraka sana Latifa alienda kumtonya. Sikutaka kufanya vurugu. Nilimchukua Melanda wangu ambaye alikuwa ameanza kulewa vilivyo, nikaondoka naye. Hivyo wakisema watoke wanaume 10, unaweza kujitokeza? Hili lilikuwa ni swali kutoka kwa Melanda akiwa pembeni yangu wakati tukirejea nyumbani. Pengine naweza kuwa tumbako la kuoza. Na kuchukia kumesababisha niwe maskini. Nikamuuliza Melanda, kwa nini umeweka hii tabia siku hizi? Unamfundisha nini mtoto wako? Awe mlevi, awe mlevi. Anywe, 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 ili amuone baba yake msaliti anayerudi na lipsticks za madem nyumbani akisingizia yupo kazini. Aone hilo. Nikamwambia Melanda, unanichukiza. Kila mtu ashinde mechi zake. Tulifika nyumbani kama kwenye saa 7 hivi usiku. Nilimlaza Melanda katika kitanda, lakini alitapika balaa. Pombe ilimzidia, maana wakati tunaondoka pale nilisikia wahudumu wakisema akifika nyumbani ndio pombe itamkolea zaidi. Nikasafisha matapishi yake na kubadilisha shuka, lakini hata nilizoweka aliloanisha kwa mkojo. Nilichafuka moyoni, lakini usoni nilikuwa nimeweka tabasamu. Sikupenda kumfanya Melanda ajue kwamba nimechukia hii tabia yake. Nikabaki na maumivu moyoni. Sauti ya kwanza ya jogoo ilipotoka katika masikio yangu iliniamsha, na jambo la kwanza lilikuwa ni kumwandalia supu Melanda. Nikamwekea katika hotpot, nikamsafisha binti yangu Lisa, kisha nikaondoka nyumbani kuelekea kijiweni. Nikamtafuta Rick, kwa bahati nzuri nilikutana naye, nikamvuta chemba. Unaondoka na mke wangu na akili kweli Rick? Mbona kama unatafuta nikuhisi vibaya, mimi na wewe ni washikaji. Nini unafanya? Unajenga au unabomoa ndoa yangu? Johnson bana, mkeo alinipigia simu, ningefanyaje? Rick, kwani huna namba yangu? Kwani usimkatalie maana ni mke wa mtu na ule ni usiku? Unaondoka naye unadhani nilijisikiaje? Ninayo, lakini yule ni abiria kama walivyo abiria wengine. Mara ngapi tunabeba abiria ambao ni wake za watu na hatuulizani? Mbona hakuna shida Johnson? Hilo haitoshi. Nataka kujua ulimpeleka wapi mke wangu. Bwana, napaswa kuheshimu kanuni za kazi yetu. Sina ninalojua Johnson. Rick alinijibu. Sikuwa na subira katika jibu lake, nilimkaba kabali na kumpiga vichwa vitatu. Eti jamani, nilikosea wapi mimi? Yaani anamchukua mke wangu afu namuuliza ananijibu majibu ya ajabu. Sikupendezwa kwa kweli, nilimthibitishia kwamba sikupendezwa na majibu yake. Kumpiga Rick ilikuwa kama nimeharibu pale kazini kwetu. Wenzangu wakaniona mimi mkorofi, lakini nyewe wenyewe mmeona na mashahidi. Kuna sehemu nimeleta ukorofi? Si kweli? Si Rick na ujinga wake? Basi walinifukuza. Nikajiambia hakuna noma wala nini, nitapata eneo lingine. Lakini hii vita isingeishia pale. Nikajiambia nitamtafuta Rick na niambie mke wangu alimpeleka wapi ile siku. Baada ya kuachana na Rick, niliwaendea wale marafiki zake akina Lucy. Kila mmoja nilikuwa najua anakaa wapi. Nilianza kwa Lucy ambaye nilimchana. Nikamwambia, yule ni mke wangu. Habari za kusema kwamba mnakuja kumchukua na kwenda kwenye mapombe yenu sitaki. Leo nimekuja kwako kwa amani, lakini muda mwingine utaniona mbaya. Babu we, unamzeesha Melanda wetu. Kila siku nakudai talaka lakini hausikii. Unatakaje sasa? Mpe uhuru mrembo ale maisha yake. Lucy, nakuonya tena, achana na mke wangu. Wewe unampenda Melanda, mwenzako anapenda shisha na mapedeje. Hujioni una akili? We mzee, hebu tafuta wazee wenzako. Yaani mtu nimeenda kumsihi kwa wema alafu ananichamba. Nikasema huyu atanizoea. Ngoja nimtie adabu. Nilimlamba makofi mawili, nilimwacha akilia kisha nikarudi nyumbani. Ngoja niwaelezee tabia yangu ambayo nilikuwa nayo tangu utotoni. Ni mpole lakini ni mkorofi wa asili. Yaani sikupenda sana mtu aniletee dharau, hasa wanawake aina ya Lucy. Ndio maana niliwachimba mkwara wa kutokufika pale nyumbani. Pindi ninapoweka msimamo ama onyo, basi ni lazima na ninapenda sana mtu anisikilize na kufanyia kazi. Lakini si kujifanya yeye ni mjuaji. Hapo pole ningeweka pembeni, ningemlamba makofi matatu ya kusisimua mwili. Lakini licha ya ukorofi wangu kwa Melanda nilikuwa mpole, nilishikwa pabaya na wala sikuweza kufurukuta, sikuongea neno lolote lile. Mapenzi nyie, acheni tu. Unaweza sema aliniroga, lakini haikuwa hivyo. Nilirudi nyumbani na kumbuka, nilimkuta Melanda akiwa anatazama runinga huku mtoto amemweka juu ya meza. Yaani mtoto mwaka 1.5 ambaye anaanza kutembea kwa kuwekwa juu ya meza kweli? Je, ni nini nitamfanya Melanda? Pamoja na upendo wangu kwake nitamvumilia? Usikose mwendelezo wa Until We Break Up siku ya kesho. Na saa ni wakati kama huu. Imeandikwa na Sam Dafur. Mimi ni Fadhil Kirundwa.